Hapa ni wanafunzi wa shahada ya rasilimali watu. Tumekuja na idea ambayo itamsaidia local farmers aweze kuwa na information nzuri ambazo zitamsaidia yeye kupata zile huduma ambazo anazifanya. Hasa hasa sisi tumedili na wakulima ambao wanajihusisha na uzalishaji wa matunda, hasa hasa matunda kama machungwa, parachichi, mapapai na vitu kama hivyo. Sasa sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa local farmers wanapata information za masoko, lakini pia wanapata zile quality, wana produce quality product ili waweze kupata profit nzuri. Sasa hawa tunasema local farmers wanapitia changamoto tofauti tofauti. Miongoni mwa changamoto tunakutana na mambo ya competition, hawana taarifa muhimu juu ya masoko, lakini pia tunasema ile mfumuko wa bei unapokuwa unatokea wanashindwa kujua wanadili nao vipi. Sasa sisi kama Tech Horticulture tumekuja na hii idea ambayo inakuwa inamsaidia huyo local farmer aweze kupata taarifa muhimu kuhusiana na masoko, lakini pia aweze kujua washindani wake ni kina nani na aweze kuproduce vitu gani ambavyo wakati huo supplier au trader au customer anakuwa na vihitaji. Sasa baada ya kuwa tumekuja na hii idea tukasema ni kwa namna gani huyu mtu ataweza kuweza kuitumia kupata access ya mfumo. Tumekuja na application yetu inaitwa Horticulture. Sasa hii Tech Horticulture mtu akitaka kuitumia, kwanza anaweza akainstall kupitia App Store au Play Store. Alafu hapo itampeleka moja kwa moja aweze kufanya registration. Akishafanya registration pale anakuwa anatoa huduma nini, taarifa zake, ataweka namba ya simu, namba yake, jina lake, lakini pia sehemu anayotokea. Lakini pia atakuwa na nafasi ya kuweza kutengeneza, kucreate password. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa tayari ana app au amesahau password yake, anaweza akabadilisha hiyo password, then inampeleka kuweza kulogin kwenye hiyo password. Baada ya hapo ukishamaliza kufanya usajili kwenye app, inakuja kumuonesha ni mtu gani ambaye tayari amejisajili kwenye mfumo. Aidha anaweza akawa ni huyo mkulima, akawa ni mteja, akawa supplier au akawa ni huyo trader. Baada ya hapo ukishakuwa ume identify wewe ni mtu aina gani kwenye huo mfumo, kama ni mkulima, moja kwa moja inaenda kukupeleka app, inakupeleka moja kwa moja ukaonesha ni vitu gani ambavyo upo navyo. Unaweza tunasema inakuonesha mazao unayokuwa nayo kwa wakati huo. Sasa haya mazao yanaweza ikawa labda ni maembe, avocado, machungwa na vitu kama hivyo. Lakini kupitia pia hii kwa local farmer anakuwa na option nyingine ambayo itakuwa inamsaidia kupata nini? Msaada. Na huu msaada unaweza kuwa kwenye masuala mazima ya elimu, lakini pia masuala mazima ya nini? Ya masoko. Tukija kwenye upande wa supplier, supplier pia akiingia kwenye mfumo inamleta moja kwa moja kuangalia huyu local farmer tayari ana kitu gani kwenye soko. Kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kupurchase kile kitu ambacho anakiona kwenye soko kwa wakati huo. Lakini pia kitu kingine, trader na customer na supplier wanakuwa kwenye mfumo mmoja. Lakini pia kitu ambacho kinakuja kuonekana hapa kwamba anakuwa ana price, inaonyesha price mteja yule nani local farmer anakuwa anauza vitu vyake kwa kiasi gani. Kitu kingine tumekuja na payment method. Tunajua wateja wetu au hawa local farmers wanakuwa wanatoka mikoa tofauti tofauti. So tumekuja na hii payment method ambazo zitamwezesha kila mfanyakazi au kila mtu ambaye anajihusisha, kila mtumiaji wa hii hapa aweze kupata, aweze kufanya manunuzi yake, aweze kufanya mauzo yake vizuri. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti hapa za malipo. Mtu anaweza kulipa kupitia HaloPesa, Azam Pesa, Tanzania Commercial Bank, akaweza kulipa kupitia Tigo Pesa, NMB Bank, CRDB Bank, Airtel Money, lakini pia M-Pesa. Lakini pia kwa watu ambao watakuwa hawana access ya kuweza kuingia kwenye mtandao, anaweza akatupigia kwa kawaida kwa hizi namba, lakini pia akatuma normal message. Asante.
Hongereni sana. Ila mjitahidi app pia iwe kwenye lugha ya Kiswahili kwa sababu mna target local farmers ambao wengi wako vijijini, ila pia mweke mikakati ya kuhakikisha mnawafikiaje au local farmers, kwa sababu wengi hii technology hawaijui na hao ndo target client. Kwa hiyo lazima mjue kabisa tunafanyaje ili kuhakikisha wewe umetaja orange, mimi pale Muheza ndo tunaongoza kwa kuzalisha machungwa nchi nzima. Kwa hiyo sasa kwa eneo la machungwa mnawafikiaje wale wakulima wa kwetu kule Muheza na wao waone umuhimu wa kutumia technology kama hii? Lakini pia nyingine ni data fraud. Sasa hivi kuna michezo hiyo ya kumanipulate system kwenye mfumo. Mtu anaweza akaeka yeye ni supplier, kumbe ni hamna kitu, ni tapeli.
Kwa hiyo mtu anaweza akafanya payment zote akijua mambo yameenda, kumbe mwisho wa siku ni fraud. Kwa hiyo lazima mfumo wenu muweke kwa namna ambayo itakuwa ni competitive. Hongereni sana.